Leo katika mji wetu au manispaa yetu ya Bukoba tumepokea taarifa ambayo ni ya kusikitisha ya kuuawa kwa mke wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mukituli, kata ya Kibeta, manispaa ya Bukoba. Mauaji haya hayajulikani yametokea saa ngapi, lakini alfajiri ndio mwili umeokotwa. Lakini umeokotwa mbele ya nyumba ya mwenyekiti. Inaonekana labda huyu mama alitoka sehemu akauawa pale, au ameuawa sehemu nyingine akatupwa pale, lakini mwili umekutwa pale. Hakuna damu nyingi sana pale, lakini ameuawa tayari pale. Tumefika pale kuona ule mwili, ni jambo la kusikitisha sana sana. Ni mwenyekiti mwingine tena kutokea mke wake kuuawa. Sasa ni jambo la kusikitisha sana. Tumefika pale, mwili uko pale, una majeraha ambayo tumeyaona. Jeshi la polisi tayari limeanza kuchukua hatua. Tayari tumechukua ule mwili ule kwenda kufanyiwa vipimo, lakini pia kwenye eneo la tukio lile tumeendelea kuchukua maelezo ya wananchi wale, lakini na mume wake pia. Mimi nimemuuliza mume wake, wewe saa 11 alfajiri mke wako amekutwa nje ameuawa, huyu alikuwa wapi? Alichoniambia yeye, anasema kwanza yeye alichelewa kurudi, alikuwa kule mitaani, yeye ni dereva bodaboda, lakini pia mara nyingi mke wake huwa anachelewa kurudi nyumbani na majukumu yake mengine, lakini alijua tu mke wake yupo. Lakini anachoshangaa asubuhi ya leo, mtu ambaye ni mmiliki wa pikipiki yake anayoendesha yeye alimfuata asubuhi kuja kuchukua hela. Walikubaliana jana leo aje kuchukua hela. Kwa hiyo amekuja alfajiri yule mama ambaye anamiliki pikipiki anayoendesha huyu mwenyekiti kuja kuchukua hela, akamwambia mbona umetulia ndani, lakini nje kwako hapo kuna tukio, kuna mtu ameuawa. Kwa hiyo hata mwenyekiti alikuwa juu mke wake ameuawa. Kwa hiyo akatoka nje kwenda kuangalia mtu aliyeuawa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kama mlinzi wa amani, ili ajue atoe taarifa. Anafika pale anakuta aliyeuawa ni mke wake. Ikamsikitisha sana, na wananchi kweli wamesikitika sana na tukio hilo. Tunashindwa kulitolea maelezo kwanza sasa hivi kwa sababu mkuu wa polisi wilaya na maafisa wote wa polisi wako pale kuchukua maelezo ili baadaye tujue shida ni nini katika eneo lile. Lakini pia kujua pia hata hiyo alfajiri yule mama alikuwa wapi. Mume wake anachokisema, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anasema nyumba ya jirani walikuwa na msiba siku nyingi, lakini walikuwa wanaandaa pia kuvunja matanga. Sasa tukisema kuvunja matanga manake ni jambo ambalo huwa sio la mkesha. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia pia. Mimi niendelee kutoa wito. Iko shida pia katika ndoa zetu. Haiwezi kujua, huwezi katika hali ya kawaida leo mke anauawa pale nje, mume hajui, lakini katika usiku ule mke alikuwa wapi, anatokaje ndani, asimwambie mume wake. Lakini kwa sababu limeshatokea, tunaendelea kulifanyia uchunguzi na baadaye tutalitolea taarifa.
Asante.